Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumsadiki Mungu na kumtumainia Mungu. Jumapili ya leo natumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu na Mungu anaendelea tu kukuongoza. Mungu anaendelea tu kukutetea. Zidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Najua changamoto ni nyingi, shida ni nyingi, lakini tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, ni yeye tu atatutetea, ni yeye tu atatuongoza. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 7, tutasoma mstari wa 8 hadi 13. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose na Aroni, Farao atakapowaambieni mthibitishe jambo hilo kwa kutenda miujiza, wewe utamwambia Aroni aichukue fimbo yake, aitupe mbele ya Farao, nayo itakuwa nyoka. Basi Mose na Aroni wakamwendea Farao na kufanya kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Aroni alitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Hata hivyo, moyo wa Farao bado ulibaki kuwa mgumu, wala hakuwasikiliza. Ikawa kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mada yetu ya leo ni lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Tumsifu Yesu Kristo. Fimbo ni ishara ya mamlaka, ni ishara ya nguvu, ni ishara ya mambo makubwa ya Mungu katika maisha yetu. Na kulingana na somo letu la leo, kuna wakati watu wanataka kujilinganisha na kazi ya Mungu, ingawaje wao hawatumii mamlaka ya kimungu. Hawatumii mamlaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na unaweza shangaa usipokuwa makini, vitu ambavyo wanaenda kufanya Utafikiria ni Mungu anatenda, na kumbe sio kazi ya Mungu, ni kazi ya mwanadamu, ni kazi ya wachawi na watu ambao wametumia nguvu zao za giza nini na nini kufanya mambo ili tufikirie kwamba ni kazi ya Mungu. Wanataka tufikirie ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, na kumbe sio kazi ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana lazima tuwe makini, niwe makini, uwe makini, sisi wote tuwe makini. Tusipokuwa makini, usipokuwa makini, ukiweka unafuatafuata tu chenye umeona, utajipata mahali pabaya. Utajipata mahali pabaya na ni pabaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Utajipata mahali pabaya. Jumapili ya leo tunanyamazisha kazi ya wachawi na huduma zao zote. Tunanyamazisha kazi za wachawi na huduma zao zote. Hawatajilinganisha na huduma zetu, hawatajilinganisha na kazi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Hawa wachawi huwa wanainuka kana kwamba wako na similar products na za kwetu. Nataka kujilinganisha na kazi na huduma ambazo tunafanya ili wajionyeshe kwamba hata wao wanafanya tu kama sisi. Ndio maana huwa unasikia hata huko nje watu wakiongea, hii si ni kama tu ile ya kwenyu. Hakuna cha kama ile. Kwa hivyo tuwe makini, tunaongea na nani, unatembea wapi, unaenda wapi, unamsikiliza nani, unafuata nini? Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunanyamazisha, lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Fimbo ya Aroni ingemezwa, yani tungekuwa tumeisha. Na jambo kama hilo haliwezi likafanyika. Kwa sababu gani? Ni mamlaka ya kimungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma background information kidogo ni kwamba taifa lake Mwenyezi Mungu Waisraeli, ambao ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, wakiwa Misri utumwani waliteswa sana. Waisraeli waliteswa sana. Waisraeli waliteswa sana. Walifanyishwa kazi kiunyama, kiukatili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme aliyeingia hakumjua Yosefu. Akaamua kwamba Waisraeli wateswe. Hata alisema hivi, hiyo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 alisema, naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke, la sivyo, kama vita vikitokea, watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Hawataki, wanataka wazuie Waisraeli wasiongezeke. Wasiongezeke. Shida ni kwamba Waisraeli wanaongezeka. Hata wewe katika maisha yako, wakati umeanza kupiga hatua, unapoongezeka, kuna watu wengi wanasumbukana na kuumia sana. Unapopiga hatua, kuna watu wengi wanasumbukana sana. Wakati umekaa huna chochote, hakuna mwenye anashughulika nawe, lakini wacha watu waanze kuona umeanza kuongezeka. Kama ni kazini umepewa promotion, kama ni shamba, shamba zako zinafanya vizuri, watoto wako wanafanya vizuri, una huu mradi unakamilisha, unaanza mradi mwingine, unafanya nini? Waliwateua hata wanyapara na wakafanyisha Waisraeli wakafanya kazi ya kumjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithomu na Ramesesi. Waliwatesa, lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Neema ya kuongezeka inatoka kwa Mungu. Ni Mungu ndiye anafanya mimi na wewe tuongezeke.
Ni Mungu anafanya mimi na wewe tufanye nini? Tuongezeke. Sio mwanadamu. Kwa hivyo hata mwanadamu anapokuonea wivu kwamba umeanza kuongezeka, kwamba umeanza kupiga hatua, anapoteza tu wakati wake. Ndio maana watu walianza kukuonea wivu kwamba umeanza kuongezeka, lakini hawezi badilisha chochote. Hawezi badilisha chochote. Hiyo neema ya kuongezeka inatoka kwa Mungu. Hiyo neema ya kuongezeka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa hata watu wakikuonea wivu, hata kama unaonea mtu wivu kwa sababu ameongezeka, kwa sababu anapiga hatua katika maisha, unapoteza wakati wako, hautabadilisha chochote kwake. Ataendelea kuongezeka, kama ni miradi, kama ni masomo, kama ni kazi, kama ni projects anafanya, zitaendelea kufanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Zitaendelea kufanya kutendeka. Ona hata Waisraeli walifanyishwa kazi ngumu, lakini bado waliendelea kufanya nini? Kuongezeka. Kwa hivyo neema ya kuongezeka, hii neema ya kuongezeka, hata watu wakikupiga vita wanajisumbua tu, usiogope. Najua wanakusikilia vibaya hatua ambazo umepiga katika maisha, wanakusikilia vibaya Kwa sababu ya mambo mengi ambayo yametendeka katika maisha yako, wanakusikilia vibaya, lakini wewe mtumainie Mungu. Lakini wewe msadiki nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waisraeli walifanyiwa mateso, aina yote ya mateso, hata baadaye wakaamua kuua watoto wao kutumia wakunga, ingawaje tena Mungu hangelikubali. Hawa wakunga hawakufanya hivyo, lakini mateso yalizidi. Mateso ilivyozidi, Waisraeli, ukisoma hiyo sura ya pili kuanzia mstari wa 23 nasema, baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Waisraeli walivyokuwa wanapitia mateso, walimulilia Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunapitia changamoto nyingi katika maisha. Mulilie Mwenyezi Mungu. Mulilie Mwenyezi Mungu. Unapomlilia Mwenyezi Mungu atasikia, na kumlilia Mwenyezi Mungu ni kusali. Fikisha kesi yako kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia nini? Ya sala. Na Mungu akasikia kilio cha Waisraeli na akakumbuka na agano aliloweka na Abrahamu, Isaka na Yakobo, baba zetu wa imani. Alikumbuka na hata akaangalia akaona hali yao ni mbaya. Mungu kweli na akaangalie na aone hali zetu sio mzuri, hali yetu ni mbaya, tunahitaji kutetewa. Tunahitaji kupiganiwa. Mungu na akatupiganie katika maisha yetu. Mungu na akatupiganie katika maisha yetu. Mungu na akatutetee. Hali zetu sio mzuri, na kilio chetu mbele zake Mwenyezi Mungu akiendi bure. Kinachofuata ni Mungu anamuita Mose.
Mungu anamuita Mose akamtume kwa sababu amesikia kilio cha Waisraeli. Mungu amesikia kilio. Mungu amesikia nini? Kilio. Saizi anamuita nani? Mose. Mungu haezi sikia kilio chako na anyamaze. Mungu hawezi kusikia kilio chako na anyamaze, atakutetea. Niita Musa, anamwambia cha kufanya. Kisome sura ya 3 mstari wa 7 unasema hivi: kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nani? Mose, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimekisikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali. Nchi inayotiririka maziwa na nini? Na asali. Kwa hivyo hautabaki tu kwenye mateso. Hautabaki tu kwenye nini? Mateso. Mungu atakutoa kwenye mateso. Mungu anapokisikia kilio chako atakutoa kwenye mateso.
Kwa hivyo endelea kuomba, endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ameanzisha ratiba ya kukuondoa wewe katika hali hiyo ngumu. Ya kukuondoa wewe katika hayo nini? Mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Mateso. Na Mungu anapomtuma Mose anampa nguvu. Mungu alimpa Mose nguvu na mamlaka. Ukisoma hiyo sura ya 4, Mose akamwambia Mungu, lakini Waisraeli hawataniamini wala kunisikiliza, bali watasema kuwa wewe mwenyewe, wewe Mwenyezi Mungu hukunitokea. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia itupe chini. Mose akaitupa fimbo chini, nayo ikageuka kuwa nyoka. Mose akakimbia. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako umkamate mkia. Mose akanyosha mkono wake akamkamata nyoka, akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake. Mwenyezi Mungu akamwambia, hivyo Waisraeli watapata kuamini kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zao, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, nimekutokea. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, ingiza mkono wako kifuani mwako. Mose akafanya hivyo, lakini alipoutoa nje, kumbe ukawa na ukoma mweupe kama theluji. Kisha Mungu akamwambia, ingiza tena mkono wako kifuani mwako. Mose akauingiza mkono wake kifuani, na alipoutoa nje, kumbe ukarudia hali yake ya kawaida kama ulivyo mwili wake. Mungu akamwambia Mose, wasipokuamini au kusadiki ishara ya kwanza, yawezekana wakaamini ishara ya pili, lakini wasipoamini hata ishara hizi mbili au kuamini maneno yako, utachota maji ya mto Nili na kuyamwaga juu ya nchi kavu. Maji haya yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Mungu anapokuita anakupa nguvu, anakuwezesha. Mungu anapokuita anakuwezesha, anafanya iwe rahisi. Kwa hivyo hiyo fimbo ya Mose Mungu ameiwekea nguvu, sio fimbo ya kawaida. Nguvu kutoka juu, nguvu kutoka juu. Nguvu kutoka juu. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu kutoka juu. Kwa hivyo Mose na Aroni Wakawa sasa na majukumu ya kuenda kuwatoa Waisraeli utumwani. Mose na Aroni wakamwendea Farao. Hiyo ni sura ya 5. Wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke wakanifanyie sikukuu jangwani. Mose na Aroni wameanza huduma. Wanaambia Farao akawaache watu wake Mwenyezi Mungu wafanye nini? Waondoke. Farao ni mtu, Farao pia ni spirit, ni roho fulani, ni roho ya utumwa, ni roho ya kutumikisha watu, ni roho ya kutumia watu vibaya, ni roho hata ya madharau, ni roho hata ya madharau. Kwa hivyo aina zote za roho za kifarao ambazo zimetushika sisi, zimekushika wewe, ni lazima zituachilie, zikuachilie, ziwaachilie. It is a command. Ni Mungu mwenyewe ameamurisha. Ni Mungu mwenyewe amefanya nini? Ameamurisha. Ni Mungu mwenyewe amefanya nini? Ameamurisha. Kwa vile wakina Farao wanafaidika sana kwetu, haikuwa rahisi kuachilia. Farao alikuwa mgumu, hata alimtukana Mwenyezi Mungu. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Sema hata waruhusu wafanye nini? Waondoke. Hata alisema wazidishiwe mateso, kazi iongezeke, kazi iongezeke na iongezeke, waumie, Na uumie sana. Sio rahisi Farao kukuachilia. Ndio maana wanasema omba zaidi. Kuna maroho zingine ambazo zikikushika sio rahisi kuachilia. Omba zaidi, toa misa takatifu, omba misa takatifu, jitolee kabisa, angalau uweze kushinda hizi vitu. Tuombe zaidi. Kama kuna aina yote ya Farao ambaye ametushika, aweze kufanya nini? Kutuachilia. Tumsifu Yesu Kristo. Aweze kufanya nini? Kutuachilia. Tukiendelea kusoma hiyo sura ya 5 mstari wa 22 nasema, kisha Mose akamgeukia tena Mwenyezi Mungu akasema, E Mwenyezi Mungu, kwa nini unawatendea watu hawa maovu uovu? Kwa nini hata ulinituma? Tangu nilipokwenda na kuongea na Farao kwa jina lako, yeye amewatendea uovu watu hawa. Wewe hujafanya lolote kuwakomboa watu wako. Mara nyingi tunakuanga na hizi blame game za kufikiria kwamba hakuna kitu Mungu amefanya. Tunafikiria Mungu hajafanya jambo lolote. Tunafikiria Mungu ameachilia hata kesi zingine zikaenda hivyo bure. Hapana. Mungu yuko na mwenyewe atatenda kwa wakati wake. Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu watoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Farao atalazimishwa. Tutaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyotendea wakina Farao ambao wanatutesa. Kuna nguvu katika agano.
Kuna nguvu katika nini? Agano. Hata mimi na wewe tuko kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Ulipobatizwa uliweka agano na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ya agano ambalo tumeweka na Mwenyezi Mungu, umeweka na Mwenyezi Mungu hata kuacha, lazima atakufuatilia akutetee. Kwa hivyo tulipobatizwa tuliingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Sasa ni kuenda kuambia Farao lazima akaachilie Waisraeli waende. Na Mungu anaambia Mose kwamba na kufanya kuwa kama Mungu kwa Farao, naye ndugu yako Aroni atakuwa nabii wako. Sasa siku ya leo, Jumapili ya leo, Mungu anamwambia Mose na Aroni waende kwa nani? Kwa Farao. Na Mungu anajua kwamba Farao atasema, nitajuaje ni Mungu? Anajua Farao atataka wathibitishiwe. Jinsi watu wa ulimwengu wanasema, tutajuaje ni Mungu? Tutajuaje unafanya kazi ya Mungu? Tutajuaje ni hivi? Mungu akamwambia, ambia Mose akifanya hivyo, ambia Aroni achukue fimbo yake aitupe mbele ya Farao na itakuwa nyoka. Mose na Aroni wakaenda. Na kweli ilibidi Aroni atupe hiyo fimbo chini mbele ya Farao na ikawa nyoka. Huo ni muujiza mkubwa sana. Nimesema pale mwanzoni kwamba kuna wakati mwingine watu wanataka competition, wanataka mashindano kwenye huduma. Aroni alifanya hivyo, ikageuka ikawa nyoka. Farao na maofisa wake. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Ameita wenye hekima wake na nani? Na wachawi. Hawa wachawi Wamisri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Aroni amefanya kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, hao wengine wanafanya lakini kwa nguvu za nini? Za uchawi. Hivi ndio mambo yanafanyika kwenye jamii, maana ya watu kuamini wachawi, kufikiria kwamba wakiinua wachawi, wakipromote wachawi, kazi ya Mungu itazima. Hapana. Kwa hivyo kuna mashindano ambayo sijui wachawi shida yenu ni nini, kwa sababu hamwezi mkashindana na kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Fimbo ya Aroni imekuwa nyoka, fimbo za wachawi wa Farao nazo pia zimekuwa nyoka, zinaashiria uchawi. Kinachonifurahisha sana kwenye hili somo ni kwamba lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Tukiwa watu wa sala, watu ambao tunapiga magoti na kusali kila wakati na kumlilia Mungu, hakuna vile kazi ya uchawi itaendelea kati yetu. Hakuna vile kazi ya uchawi itaendelea kati yetu ama inyamazisha kazi yetu, haiwezi. Ni sisi tutawanyamazisha. Ni sisi tutawanyamazisha. Hakuna vile uchawi utainuka mahali ambapo sisi tunaishi watu wa Mungu. Watainuka lakini watanyamaza. Mahali tunafanya kazi, tunafanya huduma, kwenye tunaishi, kwa taasisi zetu, watu hawatainua uchawi wao kufikiria kwamba watatuweka sawa na wao. Hilo tunalikataa katika jina takatifu la Kristo. Kwa hivyo ratiba zote za wachawi ati wanataka kufanya vitu kama sisi, mambo yao haitadumu, mambo yao haiendi mahali popote. Tunainyamazisha na kuinyamazisha kabisa. Tunainyamazisha Tunanyamazisha kazi zao, tunanyamazisha ratiba zao, hawatainuka kujilinganisha na sisi. Sisi ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Na sisi tuko kwenye mission. Na hii mission ambayo tunafanya, hii huduma ambayo tunafanya, hii mission ambayo tunafanya sio ya kwetu. Hii mission ambayo tunafanya sio ya kwetu, ni Mungu mwenyewe ameipangia. Hasa hata watu wakisema wanataka kuinuka, watupinge, wajilinganishe na sisi, hawataweza. Tutameza hizo nyoka zenyu zote, tutazinyamazisha. Mungu anaenda kutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Mungu atatenda na atatenda kwa katika kiwango kikubwa sana. Hii huduma ambayo tunafanya sio ya kwetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Kaipangia Mungu mwenyewe. Kaipangia Mungu mwenyewe. Sasa hata mwanadamu na nguvu zake za uchawi asifikirie kwamba anaweza jilinganisha na sisi. Utaenda. Sisi ni watu ambao tunamtumainia Mungu, watu ambao tunamtegemea Mungu. Tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na huduma ambayo tunafanya si hatujajiwekea, ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Tukae tukijua kwamba tunaishi na watu wengi ambao wanapiga vita kazi ya Mungu. Wanapiga vita mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Hawataki kuona tukisonga mbele na kazi ya Mungu. Wanataka wajionyeshe kwamba hata wao na nguvu zao za giza kuna vile wanaweza kufanya. Ati kuna vile wanaweza kufanya. Hakuna. Mungu hatakubali wachawi na hekima zao za kiuchawi waingilie ajenda yake, waingilie project yake. Na project yake Mwenyezi Mungu ni mimi na wewe. Project yake Mwenyezi Mungu ni mimi na wewe. Kwa hivyo tusiogope hata kidogo. Watainuka kutupinga, watatumia nguvu zao za giza, lakini lazima tutashinda. Lazima tutawanyamazisha. Lazima watajua kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hivyo mimi na wewe tufanye nini? Kuwa makini na usiogope. Yale ambayo Mungu ameanzisha ndani yako ya kukomboa wewe lazima yatakamilika. Hata Farao akiinuka na wachawi wao hawatakuweza. Ile nguvu ambayo uko nayo na nguvu yetu ni sala. Hiyo ndio fimbo yetu katika mikono, ni sala. Hiyo sala ndio itatusaidia kushiriki katika misa takatifu, sakramenti za kanisa, kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kusali, kuja kwenye huduma, kwenda kwenye ma retreats, hizo zote zitatusaidia. Hata wakiinuka juu yetu hawatatuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe ulinzi, na kweli fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao, yaani fimbo ambayo uko nayo katika mikono ikanyamazishe mipango yote, manyoka zote, vitu zote ambazo watu wachawi wanataka kuinuka nazo kukumaliza wewe. Mungu hatakubali wakuchezee. Mungu hatakubali wakusumbue. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kila mmoja wetu. Nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Umetupa ushindi mkubwa. Wakati fimbo ya Aroni iliweza kumeza fimbo zote za wachawi wa Farao. Yaani ni mamlaka yao, nguvu zao za uchawi, chochote ambacho walikuwa wanataka kujipanga kutumia, kujionyesha kwamba hata wao sio kidogo.
ulizinyamazisha zote. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kufanya kazi. Na achilia na blood of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu atende na atende kabisa. Mungu, najua uko na ratiba ya kututoa kwenye vitu tofauti ambayo sio mzuri. Tuondoe na tuondoe kabisa hiyo safari ambayo umeanzisha ndani ya kila mmoja wetu ya kutukomboa sisi, roho ya Farao, wakina Farao wasiweze kutuingilia mahali popote. Isiwe na nguvu yoyote juu ya taifa lake Mwenyezi Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu endelea kutembea. Kutana na mahitaji ya watoto wako. Wako na mahitaji mingi ya mwili na kimwili na kiroho. Mungu kutana nao. Maombi ya watoto wako Mungu kawajalie, kawekee hata na ulinzi. Vitu zozote mbaya ambazo zilikuwa zinafuata watoto wako, Mungu kawaondolee na waondolee kabisa. Na achilia baraka katika mikono zenyu na katika mahali penyu pa kazi, na chochote ambacho mnafanya kiweze kubarikiwa. Afya mzuri ya mwili na roho, muendelee kupata nguvu na muendelee kupata mema ya kumtumainia na kumtumikia Mungu. Your special prayer intentions, naomba Mungu mwenyewe aweze kuzijibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.